Na tukiwa na shekhe wetu ndio mgeni rasmi na yeye katika siku hii ya leo. Shekhe, nikidhani mi binafsi kama mimi, Mwenyezi Mungu ametumba jinsia mbili ya kike na kiume au ya kiume na kike katika maisha ya dunia. Sidhani kama ni fikra yangu mimi mbovu, lakini mimi nina muda mrefu sana katika muono wangu naona kina mama kama ni juni wazazi mpaka hata katika dini setu katika hii nchi yetu wametubeba sana, wamebeba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakina mama wana kipaumbele sana katika vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukiona huu uwanja mtu ambaye amejitolea ni mwanamama. Alafu na watu wako wanaujenga hapa ni wanamama, ni wanawake. Na wanaume tunasema ya hawatoi. Lakini kwa vile vitu ambavyo vinaonekana haraka haraka, vitu vya faida kama vile hivi vinasimamiwa na wanawake na wanatoa sana. Vipi katika masuala ya dini unawapongeza aje wakina mama hawa, au unawaambia ummati Muhammadi gisi ya mambo kama vile haya maujenzi ya vitu vya sadaka tunjaria kuhusu wanawake na wanaume, na pongezi gani unatoa na utatuambia wafanye nini, au Mwenyezi Mungu amesema nini na Mtume amesema nini kuhusu masuala kama vile haya inshallah. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa kweli tunamhimidi Allah tabaraka taala, sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli mambo ya kina mama ni makubwa kwa kweli. Yaani mambo yenye wakina mama wanafanya hata tunakosa maneno ya kutamka ili kufikisha pongezi yenyewe nafasi yake. Wanastaajabisha kwa kweli. Wakina mama waendelee hivyo hivyo na Allah walipe thawabu na wakaze nguvu. Nimeanza kuona na wanaume wanaanza kukasirika na wenyewe kupambana ili kuona basi kama watasukuma kidogo kidogo, lakini wakina mama wanafanya makubwa sana, wanafanya makubwa sana kwa kweli. Allah wajaze khair.
Naam, ni kwamba kitu gani utatuambia kama Waislamu na Mwenyezi Mungu anataka nini tufanye nini na faida ya kuhusu vitu kama vile hivi hapa duniani, kaburini na mpaka akhera, kwa kuwa tuwe na shauku ya kuvipenda na kuvifanya ili Mwenyezi Mungu aturidhie.
Hapa duniani kwa kwetu, kwa kweli hapa sio kwetu. Na mtu akifanya mambo kama haya anakuwa anaweka kwenye akaunti ya Mola. Lakini pindi unapochukua mali yako unaweka kwenye maisha yako, unatengeneza nyumba yako wewe kivyako, utaishi wewe na familia yako, tarithi watoto, hiyo ni ya kwako peke yako. Lakini mambo kama haya inakuwa ni kwa sio ya kwako, umemwekesha Allah. Na hii nyumba ni kama unatengeneza nyumba yako ya kaburini. Ukitengeneza nyumba yako wewe ni hapa duniani utaiacha. Allah anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Yenye nyinyi mko nayo yatakuisha, lakini yenye yako kwa Allah tabaraka taala yatabaki. Kwa hiyo mtu yote ataweka msaada wake katika hizi nyumba, maanake yuko anatengeneza nyumba yake ya kaburini. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha. Wanasema wana wa ilmu, hakuna nyumba atakayoishi mtu baada, yani hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa. Hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa isipokuwa ile nyumba kabla ya kufa ulikuwa unaijenga. Sasa kwa hiyo nyumba yetu ambayo tutakayoishi baada ya kufa ndio hivi tuko tunaijenga. Mtu ataweka msaada hapa au akasaidia lolote, akasaidia tafari nini. Acha sasa wale ambao ndio wasimamizi. Acha sasa wale ambao ni wasimamizi. Ujira wao ni mkubwa, wasahihishe dunia na wajitahidi muombe Allah ikhlas, kisha na watu wengine wajitahidi kujitolea. Kwa kweli hapa ndio kwenye manyumba yetu ambayo tutakayoishi miaka mingi tutakapokufa.
Naam, nimesikia shekhe wangu ndugu yetu ameongea pale hadithi moja ambayo ni nzuri na ni tamu. Ile hadithi ya Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathatin, anapofika mwanadamu mambo yake yote yamekwisha isipokuwa mambo matatu. Akaashiria akasema sadaqatun jariyatin, sadaka yenye kudumu. Akasema au ilmi yantafiu bihi nas, au elimu ya manufaa. Kwa kumalizia akasema au waladun salihu yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atabaki anaombea wazazi wake. Pana njia mbili shekhe, mimi katika research yangu na kutizama mtazamo wangu katika mjitama wetu wa Kiislamu, wazazi kwanza huwa wanajishughulisha na kujenga manyumba. Alhamdulillah ni neema. Unataka mpaka mtu ana nyumba tatu, ana nyumba nne, ukimuuliza labda masuala ya kheri, anakuambia na mtu jitahidi, lakini kauli kubwa huwa wanasema huwa tunaachia nini? Tunaachia watoto zetu huwa wasihangaiki. Alafu na wale wazazi wakishafariki huwa pana mirathi huwa inagawika. Na watu wengi tunadiriki nafasi ya mirathi. Na Mtume anatuambia awaladun salihun yadulahu, au mtoto mwema atabaki anaombea wazazi wake. Watoto wanaogawia mirathi, wanaambia sasa inabidi na fungo la nani hii la wazazi. Unakutana watoto hawafanyi hicho kitu.
Bwana, kama yeye kujitoleaga basi, na mzazi amepambana, amechoka, ameteseka, ameacha manyumba, ameacha vitu gani? Sasa unawaambia hao watoto vipi kuhusu hali kama vile hii ambao huwa wanaachiwa mpaka majumba, wanaachiwa mamali, alafu wazazi wao na ndio wamevitafuta, alafu hawasaidii?
Kwanza kitu cha kwanza mimi nitawaambia kwanza wazazi kabla ya watoto. Mzee mmoja aliwahi kuhusia, alikuwa na mali nyingi. Nitakapokufa naomba mnitengenezeni misikiti 100. Alipokufa hawakumtengenezea msikiti hata mmoja, wakamsahau. Kwa hiyo wazazi waanze kujikumbuka wao kwanza, wao wajikumbuke waangaliki hai. Na mpaka dini ikasema mtu kishakuwa kwenye ugonjwa wa kifo, hauruhusiwi kuhusia zaidi ya thuluth, zaidi ya kipande cha tatu. Mpaka dini iseme hivyo ni kwa sababu mali yako ambayo itakusaidia ni ile mali ambayo umeitoa, wa anta sahihun shahihun, uko sahihi na nguvu zako, bado unataka mali, unaogopa maskini. Ukitoa hiyo mali katika hiyo hali ndio mali nzuri. Kwa hiyo wazazi ambao wako na watoto ambao wamejaliwa na Allah waanze kutoa bado wangaliki na nguvu, bado wangaliki wanaogopa wakitoa vingi watafilisika. Ndio wakati wenyewe. Hata Mtume swalla salam aliulizwa, ayo sadaqa afdal, sadaka gani bora? Akasema ni ile sadaka mtu ataitoa yuko mzima, si mgonjwa, dhani kama atakufa karibuni karibuni, bado angalia anaona kama nitaishi miaka. Kisha huyo mtu aitoe, bado ungaliki unaogopa, nikitoa mali yangu nitaweza nikahitaji nikaikosa baadaye. Hiyo ndio sadaka nzuri. Kwa hiyo wazazi waanze kujitolea, wasingoje watolewe. Kisha katika mambo makubwa sana mtu atajutia kurudishwa duniani ayafanye, sio swala, sio zaka, sio swala, sio saum kadhalika. Lakini Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq. Mtu akifikia wakati wa kufa anakuwa anasema Allah nirejeshe nikatoe mali, nikatoe sadaka, nikatoe zaka, nikatoe sadaka. Kwa hiyo watu, hakuna kitu kinamnufaisha maiti kama sadaka baada ya kufa, yani sadaka jaria. Umejitolea wewe ungaliki hai kisha ukafa, kinakunufaisha sana. Ulama katika hii aya wanafaidika kwamba inaonekana sadaka kwa hai, aliyekuwa hai ndiyo bora zaidi, kwa sababu huyu mtu anapokufa anasema Allah nirejeshe nikatoe sadaka. Kwa nini asijutii tu akasema Allah hivi nimekufa alhamdulillah, Allah wasaidie watoto zangu wanitolee sadaka? Kwa nini akusema hivyo? Alikuwa anastahili aseme Allah nakufa, niwafikishe, nisaidie watoto zangu wanikumbuke. Angeomba hiyo dua, lakini anasema Allah nirejeshe mimi mwenyewe nije kujitolea sadaka. Kwa hiyo inaonyesha kama mtu ukiwa uko hai ndio wakati wenyewe wa kutoa sadaka, ndio wakati wenyewe wa kutoa vile vitu vikubwa vikubwa vya kubaki kama hii nyumba hivyo, masomo, nafasi ya kulala mayatima, msaada mkubwa sana, sadaqatun jaria. Na pia pamoja na hivyo vyote, watoto wasiwasahau wazazi wao, watoto wasiwasahau wazazi wao, kwa sababu tuseme kwamba hata wakibana vile vitu vitakwisha tu, sio vya kwao, vitakwisha tu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtoto limfanyia kizuri mzazi wako kama kuendelea unawasiliana naye makaburini ukimsaidia ili Allah tabaraka taala amsaidie. Allah anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi tunawaua watu lakini tunaendelea tunaandika vile ambavyo walifanyaga huko hai ukafanya, vinaendelea vinaandikwa. Na atharahum, watoto wao, watoto wazuri Sheikh, watoto wema, watoto wenye wataendelea wakimkumbuka mzazi. Mtu mmoja katika mashekhe wakubwa aliulizwa nani bora, mtu gani bora? Akasema mtu bora ni yule ambaye anawaombea wazazi wake dua baada ya kufa, ni yule ambaye anaendelea akiwafanyia uzuri wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea dua. Hii ni dalili kwamba kusema uwe mwema ni wewe kumkumbuka mzazi wako, kwa sababu Mtume anasema waladin salih, wa mtoto mwema. Maana yake kama hauko mtoto mwema hautamkumbuka mzazi wako. Kwa hiyo wema wa mtoto, wema wa kijana utaupima kwa kutazama, je, anaendelea akifanya mawasiliano na wazazi wake wanapokufa? Naam.
Na ni kwamba tu tuendelee vizuri alhamdulillah na Rais TV, alafu na tu katika markazi ya Binti Bilali hapa katika kata ya Maramvya barabara ya 15, tukiwa na wageni wetu pia ni wageni wa kina Binti Bilali wakiwa wakitoka nje, nikiwa na dada yangu hapa kwa majina.
Naitwa Sania Hamisi.
Sania Hamisi, umefika hapa nyumbani kama mapumziko, vakansi au livu, na ukafikia katika harakati za chama chako cha Binti Bilali. Na wewe kama vile naweza tukasema ni ambassador kule, ulikuwa Holland na hivyo uko Uingereza. Vipi utatupa support kupitia nchi za nje kwa ndugu zako na jamaa kuhusu markazi hii ya Binti Bilali?
Naam, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya kiukweli kwa kuwa na hamasha sana kina mama wenzangu huko tulipo sisi wote kwa ujumla, tushikamane, tujitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sirtu mimi na hamasha sana sana watoto kwa Ulaya kuna neema nyingi. Tujitolee kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ni Binti Bilali kawaida, lakini pia natoa mwito kwa wamama wote wengi ambao wako Ulaya, Amerika na kadhalika. Hiki ndo chombo, tushindane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu tunashindana kuvaa bazee, tunashindana kuvaa dhahabu tukiwa Ulaya, lakini tushindane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama kisi aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa fi dhalika falyatana faslimutanafisuna, tushindane kwa ajili yake ya Rabbi. Kina mama nawaita wote mnanijua, sio nijua ni wachache. Karibu nawaita hapa tufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vyote bazee, sipere, dhahabu vitabaki, lakini iki umejiwekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kina mama wenzangu nawaita tena, napiga kelele hasa kwa sauti, njoo tushirikiane kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum.
Naam, representant legal tuambia hapa ni masomo, patakuwa na internat na msikiti. Labda pengine tungeingia tuvitizame vitu kama vile hivyo kupitia wageni wetu hapa wako hapa, ili waone kitu ambacho wanaweza katufanyia wepesi na haraka kwa kusaidia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiwa na sekretari hapa pia inshallah, na pia tukiwa na bado mabinti Bilali wangaliki hapa, sijui wanatuambia aje kupitia nafasi zao hizi inshallah.